Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumuhimidi na kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala, sala na salamu zimwendee kiongozi wa umma Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake wote kwa ujumla. Ndugu zangu, bila kuchelewa au bila kurepeza muda, tunaendelea na darasa letu la kuzungumzia haki za mume kwa mke na haki za mke kwa mume, na bado tupo tunazungumzia haki za mume kwa mke wake, yani yale ambayo mwanamke anahitajika kuyatambua kuwa ni katika haki za mume wake juu yake, anawajibika kuzichunga, anawajibika kuzitazama kwa uzuri zaidi. Na bado hatujaanza kuzungumzia upande wa pili, na hili darasa litakuwa ni darasa la 11. Bado hatujaanza kuzungumzia upande wa pili. Tayib, na watu wasiseme ya kwamba mbona darasa zimekuwa nyingi hatujaanza kuzungumzia haki za mke sasa kwa mume wake. Tutafika insha Allahu taala, tusiwi na haraka. Insha Allahu taala tutakapokamilisha hizi za haki za mume, tutafikia pia kuzungumzia haki za mke. Hili ni darasa la 11. Tulikuwa tumefikia sehemu ambayo tulikuwa tunazungumzia sababu kwenye ile pointi ya kuzungumzia kuwa mwanamke mke haruhusiwi kufunga swaumu katika swaumu za sunna mpaka pale ambapo atalitekeleza hilo kwa idhni, atalitekeleza hilo kwa idhni ya mume wake. Sasa tukawa tumezungumzia sababu kwa nini mwanamke alielekezwa na sheria afanye hivyo, kwa nini mwanamke aliwekewa jambo hilo ya kuwa hiyo ni haki ya mume wake yeye kuweza kuomba idhni kabla ya kufunga swaumu ya sunna. Kwa wale ambao walifuatilia darasa lililopita, mambo yapo wazi, walillahi alhamdu. Sawa. Kwa hiyo na pia vile vile tukaja kuzungumzia sababu ya kwanza tulikuwa tumeitaja ya kuwa ni kwa sababu haki za mume ya kuwa haki za mume ni wajibu, yani bi maana mke kutekeleza haki za mume wake ni wajibu, haki ya mume wake. Na hiyo saumu ambayo anayotaka kuifunga ni saumu ya sunna. Bila ya shaka, pindi ambapo ibada zinapokutana, mambo mawili yanakutana au zaidi ya mawili yamekutana, tena yote ni katika ibada, zinatazamwa uzito, zinatazamwa nini? Uzito. Sasa hii ni ibada ya sunna, swaumu ya sunna, mwanamke anataka kufunga, na haki hii ni ya mume ambayo ni ya wajibu. Kwa hiyo hii wajibu itatangulizwa mbele ya hii haki ambayo, mbele ya hii ibada ambayo itakuwa ni ya sunna, sio ya lazima. Tunaelewana vizuri hakadha. Kwa hiyo mwanamke atakapokuwa amefunga bila kumjuza mume wake na mume wake kuweza kumpa idhini, yawezekana ikawa ni sababu ya saumu yake kuvunjwa, kwa sababu yawezekana muda wote ule mume wake akafanyeje, akamuhitaji. Sawa. Kwa hiyo mume kama hayuko safarini na wala hakuna sababu ya yeye kumziwia kumuhitaji mke wake, mke anawajibika kumuomba idhini mume. Sawa. Kuna sababu ambazo zinaweza zikawa ni sababu ambazo zitamfanya mume asimuhitaji mume wake, kama vile labda mume ni mgonjwa, tayib, au mume yuko safarini. Sawa, mke hapo anaweza akafunga bila hata kuomba idhini. Sawa. Lakini kama mume yupo, hayupo safarini wala si mgonjwa, muda wowote ule mke anajua anaweza akahitajika na mume wake. Sawa. Kwenye hali kama hiyo, mwanamke anawajibishwa kufanyeje? Kuweza kuomba idhini, kwa sababu saumu yake isiwi ni kiziwizi cha mume kupata haki yake, kwa sababu ile haki ya mume ni wajibu, ni lazima, na ile saumu ambayo mwanamke anaifunga ni saumu ya sunna. Kwa hiyo sunna isiwi sababu ya jambo la lazima kutokutekelezwa. Sunna isiwi sababu ya kutokutekelezwa jambo la lazima. Kwa hiyo jambo la wajibu linatangulizwa mbele ya jambo la lazima. Hayo tukawa tumeyazungumza na kuyafafanua kwa uzuri zaidi, na tukawa tumesema ya kuwa Na haifai kumlinganisha mwanamke na mwanamume katika hilo, haifai kulinganisha mwanamume na mwanamke katika hilo. Na ndio maana akasema Ibn Qudama katika kitabu chake Al-Mughni, akasema ya kuwa wa haqqu zawji alaiha a'dhamu min haqqiha alayhi, na haki ya mume juu ya mwanamke, juu ya mke ni kubwa mno kuliko haki ya mke kwa mume wake. Liqauli llahi ta'ala, kwa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema katika suratul Baqara, walirijali alayhinna daraja, yani bimaana na wanamume wana daraja juu ya wanawake. Kuna daraja ambayo yani ni jambo la kimaumbile na ni jambo ambalo Allah aliliweka lipo hivyo, sawa. Isipokuwa leo ulimwengu wa leo unapambana kuiharibu akili ya mwanamke. Ulimwengu wa leo unamuharibu mwanamke kisaikolojia, kutaka kumuonesha ya kuwa wewe inawezekana ukalingana ukawa sawa na huyu mwanamume, sawa. Na siasa unaona namna zinavyokwenda, wanawake wetu inabidi wazinduke, ulimwengu usiwapelekeshi, au nyakati namna zinavyokwenda zinabadilika, wasikwendi wakajisahau, sawa. Miaka ya nyuma huko walitengeneza kitu kutafuta usawa baina ya nini, baina ya mwanamke na mwanamume. Hilo jambo likapokelewa na baadhi ya wanawake ambao walilipokea labda kwa ujinga, na wengine wanawake wakalipokea kutokana na viburi au na kutokutaka kufuata njia ambayo aliiweka Mola wao aliyewaumba, sawa. Wakaipokea hiyo siasa, sawa, ya kusema mwanamke na mwanamume wawe sawa, usawa baina ya mwanamke na mwanamume. Hilo jambo wakalipokea, ambalo lilifichwa nyuma ya neno uhuru, ya kuwa mwanamke, maana tahrirul mar'a. Tayib, pako baadhi ya pako hata risala moja hivi ambayo ilikuwa inazungumzia kuhusu hayo masala ya kuzungumzia namna mwanamke alivyodanganywa na ulimwengu nyuma ya pazia ya neno uhuru, nyuma ya pazia ya slogan ya kusema uhuru wa mwanamke au tahrirul mar'a, kumfanya mwanamke awe huru na kuonyesha kuwa mwanamke amekandamizwa, mwanamke amefungwa nini na kadhalika. Isipokuwa tu wamedanganywa na wakaja kujikuta wamekuja kuvuliwa heshima zao wakina mama bila wao kujijua. Sasa baada ya kuona siasa yao hiyo ya kutengeneza usawa baina ya mwanamke na mwanamume imefaulu, kitu gani kingine ambacho wamekileta kwa sasa? Ulimwengu unaelekea kutaka kumpandisha mwanamke juu ya mwanamume. Ndio siasa ambayo inakwenda leo. Wanataka sasa kumpandisha mwanamke juu ya mwanamume, yaani maana mwanamke awe juu ya mwanamume. Unaona hatari hiyo. Haya ni majanga ya ulimwengu leo, haya ni majanga. Alafu na sifa ambazo wamezitengeneza kwa wanawake kiasi ambacho kuna wanawake wamevimba vichwa, kiburi kimewapanda. Na leo kuna siasa za hao mafeminist ambao wanajifanya kuwa wanataka kuonyesha kuwa mwanamke anakandamizwa, mwanamke sijui kadha na kadhalika. Ndio, mwanamke atakandamizwa na mwanamume ambaye ni mpumbavu, ambaye hajielewi sawa na yani mwanamume ambaye afwan, yani maana mwanamume ambaye asiyejielewa wala kujua thamani ya mwanamke atakandamizwa. Lakini usije ukasema ya kuwa mwanamume mwenye dini atakuja amkandamize mwanamke, haiwezekani. Na pia vile vile mwanamke pia ana nafasi yake, na mwanamume ambaye anajielewa atajua thamani ya mwanamke kwenye maisha. Sasa ndugu zangu Waislamu, leo sasa ile ya kusema kutafuta usawa baina ya mwanamke na mwanamume ni kana kwamba limeachwa kiasi fulani, kwa sababu lile tayari ile hatua wameshaifaulu, wameiweza kutafuta usawa baina ya mwanamke na mwanamume. Tazama leo wanaume wengi wanalia ambao walikwenda huko kufunga ndoa za kiserikali, baada watu wakitaka kuachana, mwanamume analia, mwanamume anaumia. Sawa, mali ambazo alitafuta yeye kwa jasho lake, alipambana na kadhalika, unaambiwa unagawa pasu kwa pasu. Nyumba, kuna sehemu ambayo unaishi hapa nani hii mjini kwetu hapa Kibenga, sehemu watu walifanya divorce waligawa nyumba katikati, ukuta umepita katikati ya nyumba ya wallahi, hadha aibu. Unaona mambo ya ajabu kabisa ambayo yanaendelea ulimwengu wa leo, alafu watu wanasema eti uhuru, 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 uhuru. Uhuru gani huo? Tayeb, matatizo kabisa. Sasa leo wanataka sasa kumpandisha mwanamke, ndio maana utakuta leo hata wengine watu wa hovyo ambao wasiojielewa Wamekalia tu nani kama mama, nani kama mama, alafu baba ametupwa nyuma ya pazia. Ndio ulimwengu wa leo. Tunaelewana vizuri? Haifai kabisa kumtaka kumlinganisha mwanamke na Allah ameshasema mwanamke si kama mwanamume, mwanamume si kama mwanamke, wala hawawezi wakalingana. Sawa? Na hatuyazungumzi haya kwa kutetea mabaya ambayo mwanamume anaweza akamfanyia mwanamke, dhulma ambayo mwanamume muovu anaweza akamfanyia mwanamke. Hapana, nazungumza haya kwa picha au muono wa jumla, kutazama ulimwengu namna unavyotengeneza propaganda za kutaka kuharibu ulimwengu kwa kuwapandisha wanawake juu ya wanamume. Hili ni janga. Sawa. Waqala nabii sallallahu alaihi wasallam, tazama Ibn Qudama anakuja analeta kauli ya nabii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema, lau kuntu amiran ahadan an yasjuda li ahadin la amartu an-nisaa an yasjudna li azwajihinna. Lau Mtume anasema lau ningekuwa na nafasi au uwezo wa kumwamrisha yeyote katika binadamu amsujudie binadamu mwenzake, la amartu nisaa, ningewaamrisha wanawake wawasujudie waume zao. Sikiliza maneno ya Mtume. Kwa nini? Lima jaala Allahu lahum alayhinna min alhaq, kutokana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala alimjalia mwanamume kama haki juu ya mwanamke, zile haki ambazo Allah alimjalia mwanamume juu ya mwanamke. Sawa. Na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala anasema ya kuwa walaysa ala almar'ati ba'da haqqi Allahi wa rasulihi awjaba min haqqi zawji, na mwanamke hana haki ambayo ni ya lazima zaidi. Sawa, kwa mwanamke hakuna haki ambayo ni ya lazima zaidi baada ya haki ya Allah na mtume wake kama haki ya nani? Ya mume. Yani maana baada ya haki ya Allah, baada ya kutekeleza haki ya muumba wako na haki ya mtume, sawa, haki ya wajibu baada ya hizi haki mbili ni haki ya nani? Ni haki ya mume. Hatta qala an-nabii sallallahu alaihi wasallam, mpaka aliposema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lau kuntu amiran li ahadin an yasjuda li ahadin, lau ningemwamrisha yoyote kumsujudia mwingine, la amartu almar'ata an tasjuda li zawjiha, ningemwamrisha mwanamke amsujudie mume wake, li'idhami haqqihi alaiha, kutokana na ukubwa wa haki ya mke kwa nani? Ya haki ya mume kwa nani? Kwa mke wake. Na hili ndani yake hamna kushusha nafasi ya mwanamke, na hili ndani yake hakuna kuteremsha ile hadhi ya mwanamke, hapana. Isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala alimuweka mwanamume kwa mwanamke kuwa kama msimamizi, awe mchungaji bora kwa mwanamke. Sasa huyu mwanamume hahukumiwi kwa kufanywa mwanamke awe juu yake, hapana, bali mwanamume atahukumiwa kwa kuwa mchungaji na msimamizi mbaya juu ya mwanamke. Bi maana usimamizi uko pale pale. Sasa ulimwengu leo wanataka kuvunja ule usimamizi wa mwanamume juu ya mwanamke. Hapana, bali usimamizi wa mwanamke juu ya mwanamume juu ya mwanamke utabaki pale pale, isipokuwa huyu mwanamume sasa, huyu ambaye ni msimamizi, ni kiongozi, atahukumiwa mbele ya Allah au atahukumiwa na sheria kutokana na usimamizi wake, namna atakavyosimamia usimamizi huo. Bimaana akisimamia vibaya atakuwa ni mwenye hasara, atakuwa ameikula hasara bila shaka. Tayib, na akisimama vyema, basi huyu ndio tunamuita mwanamume aliyekuwa bora, mwanamume mcha Mungu ambaye amesimamia nafasi yake ya kumsimamia mwanamke vyema ipaswavyo kisheria. Tunaelewana vizuri? Lakini usimamizi kama usimamizi upo pale pale. Hakuna mambo ya mwanamke kumsimamia kuwa juu ya mwanamume, hilo jambo hakuna, na wala hakuna jambo la mwanamke kuwa sawa na mwanamume, hilo jambo hakuna. Allah aliwaweka hawa ni viongozi juu ya wanawake, ni wasimamizi. Kwa hiyo hawatovuliwa ule uongozi wao, bali watahukumiwa waliongoza vipi. Hilo linaeleweka ndugu zangu? Tunaelewana ndugu zangu hapo? Hayo maneno yaeleweke. Watatazama waliongoza vipi, lakini hawavuliwi uongozi. Uongozi wanabaki nao. Hiyo ndiyo haki ambayo ulimwengu leo unataka kuficha. Hawa ambao ni maadui wanataka kuuchafua ulimwengu, wanataka kumkaribisha shaitani katika maisha ya watu, Wanavuruga vuruga, wanataka kuonyesha ya kuwa mwanamume sasa penye wanaume wamefikia sasa, imefikia hatua sasa wanawake nao pia wapande sasa, wawe kama wanamume au wawe juu ya wanamume. Hilo jambo haliwezekani, na ikiwa kwamba watang'ang'ana na mtalifanya hilo, basi mjue ndiyo mmeuchafua ulimwengu na kuuharibu ulimwengu, na ndiyo malengo ya hao maadui, ndiyo malengo yao. Wanajua ya kuwa katika kumpandisha mwanamke ndiyo malengo yetu ya kishaitani yatapata nafasi. Wanalijua hilo. Na shaitani akiwatafutaga watu kwenye njia zote akiwakosa, anapitiaga kwa mwanamke, pitia kwa mwanamke. Allah tukinge kwa kweli, ulimwengu umechafuka kwa kweli. Tayib, acha tuizungumzie sababu ya pili. Sababu ya pili ya kwa nini mwanamke aombe idhni mume wake pindi ambapo anapotaka kufunga saumu ya sunna. Sababu ya pili, anna zawja ghaliban huwa talibu liljimai, kwa sababu mwanamume mume mara nyingi huwa ndiye anayeomba tendo. Mara nyingi mwanamume ndiye ambaye anaomba tendo. Walmar'atu hiya almatluba, na mwanamke ndiye ambaye anayeombwa. Hiyo ni mara nyingi, si kwamba mwanamke pia hahitaji wala haombi, lakini mara nyingi mwanamume ndiye ambaye huomba. Fal aktharu wal aghlabu an takuna arraghbatu minhu ilaiha. Kwa hiyo mara nyingi mwanamume ule utashi wa kumtaka mwanamke ndio unakuwa kwake, yani maana yeye ndo anakuwa wa kwanza kumtaka mwanamke na kumuhitaji mwanamke. Kwa hiyo hii ikawa imeleta munasaba fulani ya kuwa mwanamke amuombe idhini nani mume wake kwenye saumu ya sunna, kwa sababu kama ikiwa mwanamume mara nyingi ndiye ambaye huwa anamuhitaji mwanamke, na inafahamika ya kuwa mwanamke pindi ambapo anapohitajiwa na mwanamume, ile inakuwa ni haki ya wajibu mwanamke kuitekeleza kwa mume wake, ni wajibu. Na ile swaumu ambayo mwanamke anaweza kaifanya ni swaumu ya sunna. Kumbe sasa mwanamke aweze akavunja ile wajibu ya mume wake kwa sababu ya swaumu ya sunna ambayo sio ya wajibu. Kwa hiyo kumbe akitaka kuitekeleza anaomba idhini kwa nani? Kwa mume wake. Mimi sijui kama naeleweka vizuri ndugu zangu Waislamu. Sawa? Tuitazame sababu ya tatu. Sababu thalith, sababu ya tatu ni kuwa, na hii tutaifafanua vizuri kwenye makta itakayofuata insha Allah. Sababu ya tatu ndugu zangu ni kuwa shahwatu rijali akbaru wa a'zamu min shahwati nisa, ya kuwa shahwa za wanamume au matamanivu ya wanamume ni makubwa mno kuliko matamanivu ya wanawake. Hilo linafahamika. Matamanivu ya wanamume yapo karibu na ni makubwa kuliko ya wanawake, na hilo tutalichambua au tutalizungumzia kwa marefu kwenye darsa litakalofuata insha Allahu taala. Kwenye darasa hili ningependa tukomee hapa. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki na tuongoze katika njia iliyonyooka. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mwisho uliokuwa mwema na mzuri ambao anaupenda yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu sahihi katika dini yake. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika.